Yanga hawezi kuchukua taji lolote na Yanga anifungi tena. Ameshamaliza shughuli yake tena. Sasa hivi Yanga ajiandae kufungwa na Simba mara kwa mara, sababu tayari pila Pili Biliani limerudi, lakini pila Brazil limerudi, lakini pia kocha niliyokuwa naye ni kocha ambaye ye mwenyewe unaona kabisa kwamba ni mtu wa mpira na pia ye mwenyewe ana mafanikio tayari, sio anatafuta mafanikio, tayari anayo. Lakini kwa kocha huyu, kwa jinsi ilivyomuona alivyokuwa anachezesha baadhi ya mechi, basi timu iweze kuwa nazo, kwa sababu kwanza ana kalba ya nini ya ubingwa. Timu zote ambazo amefika yeye alikuwa anachukua ubingwa. Kwa hiyo nina imani naye kabisa kwa ndani ya Msimbazi mwaka huu anatuletea kombe. Kwa hiyo tunapata na mpira wetu, kwa sababu mpira wa Simba unajua, kwa hiyo ukijua ni ule mpira wa pasi nyingi, kutafutwa kwanza mtu kuchoshwa afu ndio kufungwa. Lakini kwa kocha aliyokuwa amepita Fadlu alikuwa anacheza pasi ndefu, alikuwa unapata matokeo unashinda, lakini bado unakuwa na pressure. Lakini kwa kocha ambaye tunaye sasa, kocha bora Afrika, kocha ambaye kila timu aliyotua amechukua taji, nina imani kwa Msimbazi pale atakuwa tumepata dawa sasa. Rasmi tunaanza kuwa mabingwa wa ligi ya NBC mwakani, Mungu akipenda, ndani ya Tanzania hii hakuna yote ambaye atachukua hili kombe.
Na mna imani kwamba Yanga tena ataendelea kubeba vile vile kila siku goli 5, goli 3, goli 2?
Na sio kubeba tu. Yaani mwisho wa Yanga kunifunga kwa kocha huyu ndio tayari washamaliza. Walishamfunga funga Fadlu washaondoka, lakini kwa kocha huyu mimi nina imani Yanga haiwezi kupata matokeo mazuri kila tukikutana naye. Na hizi mechi ambazo zimebakia hizi, mimi nitakuwa nampiga Yanga nje ndani. Tuombe uzima tu, sababu kocha aliyokuwa naye ni kocha ambaye ana skills ya mpira, ana science ya mpira, lakini pia ni kocha ambaye anajua jinsi gani ya kuwapanga wachezaji wale ambao yuko nao kwa sasa, kwa sababu ukiangalia mtu kama Joshua Mutale anatakiwa acheze nafasi gani, kocha huyu anajua.
Ndio.
Mtu kama Shomari Kapombe anatakiwa acheze wapi, huyu anajua. Mtu kama Simba Mweusi, umeelewa, anajua jinsi gani ya kuweza kuwapanga. Sasa kwa hiyo kwa kocha huyu no doubt, sina shida na kuhusu masuala ya ubingwa na mpira mzuri. Na pia wana Simba tu ni waombe kitu kimoja, tuanze sasa kujaza katika viwanja ambazo viongozi watachagua uwanja gani tukacheze. Kama sasa hivi viongozi wetu wamechagua Isamuhyo kwa Meja Jenerali pale. Kwa hiyo tujitahidi tu wana Simba wengi, Simba inapocheza tukajae, na ndio maana mpaka sasa hivi najiandaa kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi ya Simba Queens na JKT Queens, kwa sababu ni moja ya burudani ambayo naiona mbele yangu kwa sasa.
Kwa nini sasa hivi kumekuwa na malumbano? Mwaka jana Yanga alianza kwa kucheza kwenye uwanja wa Azam. Nyie mkakopa mnacheza uwanja wa KMC, lakini kuna mlolongo kidogo ulitokea katika uwanja wa Azam. Yanga akalazimika mene akaanza kwenda kucheza uwanja wa KMC. Lakini kwenu nyinyi alitoka maneno mengi sana. Kwa nini unapenda sana kumkimbia Yanga? Au mara kutokuelewana au matokeo ndio kwenu yanakuwa yanabana sana?
Mimi binafsi kwa niaba ya viongozi wa Simba, Yanga sio kama tunamkimbia.
Ndio.
Bali Yanga sio timu ya mpira. Sasa ukikaa nayo karibu itakulisia vile vitu vya imani ya mpira. Unajua Yanga haijaanza kwa ajili ya mpira wa miguu Tanzania.
Ndio.
Yanga imeanza kwa sababu ya kuomba uhuru wa nchi, ndio baadaye akaja kupewa logo wacheze nini? Wacheze mpira. Kwa hiyo Yanga mpira sio kazi yao. Na ndio maana wataalamu wanakuambia, kuna historia kanasema Yanga Simba ndio ya kwanza kuvaa nini? Jezi na viatu. Maana yake Yanga si ndio ya kwanza ilikuwa inavaa nini? Maana yake Yanga haijaanza kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo sio timu ya mpira. Lakini Simba kwa sababu ni timu ya mpira, inatumia sayansi ya mpira. Inapomuona mtu ambaye sio mpira amekuja, anaamua kumwacha kwa sababu huyo ana kofia mbili. Ana kofia ya nchi, ana nembo ya nchi. Kwa hiyo tunapaswa kumwacha kama alivyo na sisi kuangalia mambo yetu mbeleni. Ndio maana unaona hata Simba Sports kwa mashindano ya klabu bingwa kombe la shirikisho anacheza mpaka anafika hatua ya mbali. Lakini kwenye ligi kuu unakuta kwa sababu kuna mtu ambaye ameshajimilikisha hii nchi ya kwake yeye, akizidiwa anakuambia nenda kwa mama. Kwa hiyo unaamua kumwacha ili endelee na mambo yake ya fitina ambayo sio ya mpira. Na ndio maana unaona alipotoka Azam baada ya kugundulika makosa yake, Azam baada ya kumgundua Yanga anatumia madawa, ikabidi Azam amfukuze Yanga. Yanga kufukuzwa akaona wewe niende hii wapi KMC. KMC kaja. Simba akaona ngoja nimwachie hapo KMC, mimi niondoke zangu wapi Isamuhyo, kwa sababu tayari viwanja viko vingi na vile vile timu ni timu ya mpira, haichagui uwanja wa kucheza, kwa sababu haiwezekani wewe mtu timu kama Yanga ina kiongozi kama engineer, ina msemaji kama Ally Kamwe. Wanaona kabisa pale pana timu tatu na sayansi ya mpira inakataa uwanja mmoja kuchezwa na timu tatu. Lakini bado wamekuja hapo hapo. Sasa maana yake sio watu wa mpira. Kwa hiyo unawaacha, unatafuta malisho mengine, unaendelea mbele. Kwa hiyo hivyo ndio tunavyoweza kuona. Kwa hiyo kwa sababu Yanga sio timu ya mpira, tutaionyesha kwamba sisi Simba ni watu wa mpira. Kwenye mashindano ya klabu bingwa mwaka huu Yanga inaanza kurudi ya kwanza, wao sisi tukasonga mbele. Nina imani kabisa kwa Yanga jinsi ilivyo sasa hivi na jinsi Simba tulivyo na kocha tuliokuwa naye kwa sasa na viongozi wa Simba waliokuwepo, ukiongozwa na Murtaza Mangungu, wakiongozwa pia na Tajiri Mo Dewji na semaji la Kafu Ahmed Ally, hawa watu wanapiga kazi usiku na mchana hawalali. Na sasa hivi ameingia jenerali, wanamuita nani? Wanamuita mtu mmoja, wanamuita Magoli, ni mtu hatari sana katika mpira wa Tanzania. Kwa hiyo nina imani wana Simba wenzangu, tuendelee sasa kuiheshimu timu yetu, tuheshimu viongozi wetu, tuanze kujipanga kwa ajili ya kwenda kupata matunda mazuri. Na ngao ya jamii ambayo Yanga amechukua ndio hiyo hiyo kwa msimu huu. Kombe lolote ambalo liko mbele yetu sasa hivi Simba tunachukua, sio Yanga tena. Kwa mimi ninavyoona kama Jabiri, kama maoni yangu, naona hilo kitu ambacho nakiona, kwa sababu tayari kila kiongozi ashafanya kazi yao, kocha akifanya kazi yao, washabiki tukifanya kazi yetu, nina imani kabisa Simba Sports mwaka huu utakuwa ni moto wa kuotea mbali, na Yanga tutampiga nje ndani safari hii kwenye ligi kuu na mashindano ya Mapinduzi na mashindano mengine yote ambayo yatakuwepo.